Watoto walivyoanza kuugua nilisikia tu kwa mawasiliano ya simu, kwa sababu sikuwa nyumbani, mimi naishi huko Arusha. Kwa hiyo alianza kakao kuugua na baadaye kuzidiwa. Alianza siku ya tarehe 2 ambaye nakumbuka ilikuwa Jumamosi mwezi wa 7. Ndivyo alivyopatiwa huduma kwanza katika duka la dawa iliyoko Kibaoni, na ilipofika siku ya Jumapili ndipo alivyozidi kuzidiwa. Kakao anaitwa Bosi Nyangusi. Bosi Nyangusi kakao na wale watoto. Sasa siku ya Jumapili mchana ndo nilipata ripoti ya kwamba Bosi Nyangusi amezidiwa na anazidi kuvimba tumbo. Nilipata taarifa hiyo kupitia kwa mamangu mzazi. Ana miaka 14. Nilipata taarifa hiyo kwa mamangu mzazi, Bosi, kwamba amezidiwa na anapelekwa hospitali ya Karatu. Ameandikiwa rufaa kwenda hospitali ya Karatu kwa sababu alipopelekwa kwenye duka la dawa ilionekana kwamba hii hali sio sawa. Niliweza kufuatilia kwamba nani waliompeleka. Aliyempeleka ni kaka yake, ni baba yake mzazi na pia kaka mwingine wapo jirani. Na baadaye niliendelea kupata mawasiliano siku hiyo hiyo kwamba wengine wanazidiwa, ambaye aliyekuwa anazidiwa pia hali ya tumbo kuvimba, Sofia mdogo wao, na hao wengine ambao wamefariki. Sofia naye nikamsikia hali ni mbaya, tumbo linazidi kuvimba. Sofia ana miaka 5. Sawa. Siku hiyo hiyo Jumapili niliendelea kupata taarifa ya mapacha wawili ambao wanaumwa na ndoa tu wanatapika, wanakunywa uji wanatapika, wanakunywa maji wanatapika. Sasa niliendelea kujiuliza shida ni nini, huku huyu mwingine hospitalini nikiendelea kujua kwamba, nikiendelea kuambiwa kwamba hali ni mbaya. Nilipofika siku ya Jumatatu niliendelea kufuatilia habari ya huyu aliyoko hospitalini kwamba naye hali yake si nzuri na vipimo ameshapata, lakini bado hali yake ya tumbo inazidi kuvimba. Na hao walioko nyumbani niliendelea pia kufuatilia. Ndipo siku ya Jumatatu niliposikia hao walioko nyumbani hali yao ni mbaya, nilitoka jioni hapa, sababu mimi naishi Arusha, nilitoka jioni na kuelekea nyumbani kwenda kuangalia hawa walioko nyumbani. Nilipowakuta, kwa kweli nilimkuta Sofia tumbo limevimba. Saimali na Lemali wako kawaida tu, tumbo hazijavimba, isipokuwa wakiweka chochote kama kunywa maji au kunywa uji, kwa sababu nilipofika hatua kwanza nilisema wapewe uji. Walipopewa uji mbele yangu nikiwa na mamangu mzazi, nikiwa na mama yao, waliweza kutapika. Nilichofanya, kwa sababu mimi ni Mkristo, nimeokoka, baadaye nikachukua chumvi kwa imani na maji nikachukua nikayaombea, na baada ya hapo nikawaambia watoto waogeshwe sasa. Kwanza waogeshwe na chumvi iwekwe kwenye maji, kwa hiyo waogeshwe wote, wakaogeshwa nikiwepo mimi pale pale, Sofia, Lemali na Veronica, na wote wakaogeshwa. Baada ya hapo niliendelea kuomba. Nilipomaliza kuomba nikasema tena kuangalia hali ya watoto, hapana, wapewe tena uji, hawatatapika. Na kweli kwa imani yangu niliamini hivyo, na kweli Mungu alinisaidia. Nilihakikisha wakapewa tena uji mbele yangu, akiwa mama anishuhudia na mimi nikishuhudia, na mbele ya mama yao hawajatapika tena ile uji. Ndo kilichonishangaza. Huyu Sofia sikuweza kumpa uji wa kumaliza kikombe kile kidogo cha chai. Kwa sababu gani? Niliona tumbo, yeye tu ndio tumbo limevimba, lakini wao wengine wako kawaida. Basi nilichofanya nikazidi kuomba, nikazidi kuomba mpaka saa 8, saa 8 majira saa 8, saa 9 kasoro usiku. Nikawaambia mama, nyie nendeni mkalale. Nikawacha wakaenda kulala. Nikamwambia sawa, na mimi natafuta sehemu pa kupumzika. Nikaenda kwa kakangu, chumba cha kakangu, nikaenda kupumzika. Nikaenda kupumzika na huyu Sofia. Huyu Sofia nililala naye mimi baada ya kumkataa mama yake na hata kumkataa bibi yake. Akana ning'ang'ania mimi, nikaenda kulala naye. Nilivyoenda kulala naye, mimi sikulala, niliendelea kuomba usiku huo, lakini Sofia amelala. Kiukweli namshukuru Mungu alilala kabisa usingizi. Ilipofika saa 9 saa 10 hivi kasoro ndo labda kule kujigeuza. Na pia saa 9 ilipofika nikasikia kule kwa mama kama watu wameamka wanafungua mlango. Nikaamka nikauliza nini? Nikaambiwa ni Lemali na Samali wameamka, kuna ugali walishindwa jana jioni kula. Waliposhindwa wanaulizia ule ugali ndo wamefanyaje, Wameamka wanahitaji ule ugali. Nikaambiwa, nikasema wapewe huo ugali. Walipopewa ule ugali kwa kweli walimaliza na hawajatapika tena usiku huo. Basi nikamwambia hamna shida, tukaendelea kulala. Ilipofika saa 11 nikaamka, nikaja kuwajulia tena hali vile wamelalaje. Nikaambiwa hawajatapika tena na wale kule wameenda kulala, hamna shida. Basi niliamini hivyo kwamba Mungu kweli amefanya. Asubuhi saa 11 nikaomba tena nikawaacha. Mimi nikaja zangu Arusha kwa sababu kikazi nilikuwa sijaaga. Saa 11, saa 1 nikapiga simu, vipi hali huko? Nikaambiwa hawa watoto hapa wameamka, wamelia uji, tumewapa uji na mpaka hata wakanywa na chai. Vipi hali hao, hawajatapika? Hawajatapika tena. Kwa hiyo wako vizuri. Nikaamini hivyo. Basi nikamshukuru Mungu, nikasema kweli ningetamani ningeendelea kuwa nao, alafu nijue nini kitakachoendelea. Nashukuru Mungu, mawasiliano ya hawa nikaambiwa hawajatapika, lakini ni ile tu kwamba Sofia tumbo linaongezeka, lakini hawa tumbo zipo kawaida. Shida ikawa ni yule sasa aliyoko hospitalini siku ya Jumanne nakumbuka. Naambiwa tu hali yake ni mbaya. Kwa hiyo sasa nikajitahidi kuchukua, nilipotoka kazini, kuchukua usafiri wa haraka wa kumwahi yule kule, hata na mimi nikamjulia hali. Kwa hiyo nakumbuka kakao aliyetutoka kabla hawa, sikuweza kumwahi. Saa 1 niko Makuyuni, ndo napigiwa simu saa 1 niko Makuyuni kwamba nisije, kwamba sintaruhusiwa kuingia hospitalini. Nikasema hapana, kwa nini nisiruhusiwe? Nikaamini kwamba nitaruhusiwa. Nikamwambia wale kule hamna shida, nitaruhusiwa. Kwa hiyo nilitoka, sikuweza kuwasikiliza, kumbe tayari huyo saa 1 nadhani na ameshatutoka. Kwa hiyo hawakutaka kuniambia bosi. Nimeanza mwanzo kutokana na tatizo kwamba watoto tunazungumzia ni wanne, lakini kuna kakao hapo before alitoka tukamzika, kwamba sasa na tatizo lakini ni ile ile. Kwa hiyo sasa niliweza kufika Karatu saa 5 usiku. Saa 6 niliweza kufika hospitali husika ambaye yule alikuwepo. Saa 6 nilifika pale, niliwasiliana na maaskari walioko pale getini. Nashukuru Mungu walinielewa. Baada ya kujitambulisha, pia nikafika kule nikaonana na madaktari. Kuonana na madaktari, baada ya kumuulizia muhusika, ndo nikakuta sasa yule tayari ameshatutoka, nikaambiwa tumepishana, ameenda kuhifadhiwa. Okay, nilitamani kujua shida ni nini, lakini niliongea na madaktari, vipimo vinaonyesha kwamba ni nini? Vipimo vinaonyesha kwamba ni, wanasema ni sumu, ni sumu. Nikajaribu kuambia ni sumu aina gani? Ni sumu aina gani? Hawakuelewa pia kwamba ni sumu aina gani. Sawa, sikujali, nilishukuru pia kuonana na hao, ila wanasema ni sumu, wanasema sana sana ni madawa ya kienyeji au inahusiana na sijui na mambo ya chakula. Kwa hiyo hawajapata, kwa sababu wanasema marehemu alitapika kitu cheusi, kitu cheusi ambacho kinaonyesha kwamba ni sumu. Haya, sikujali. Nashukuru Mungu nilirudi nyumbani usiku huo. Kwa hiyo sasa tukaja sasa nikakuta kwa mawasiliano ndo, kwa hiyo tukaendelea kuwasiliana na watu wa nyumbani huku. Tukasema hawa wapelekwe hospitalini, ambaye Sofia ndo alikuwa vibaya sana kuliko hao wengine. Kwa hiyo aliyetangulia hospitalini ni Sofia. Sofia ndo tumbo ilikuwa hali ile kama kaka yake. Kwa hiyo akaletwa hospitalini. Alivyoletwa hospitalini akaletwa hospitalini hapo hospitali ya jeshini hapo Monduli. Akaendelea na matibabu pale. Baadaye wakati tunaendelea na taratibu za kumhifadhi yule, walichukuliwa pia Lemali na Saimali kuonekana hali yao nao sio nzuri. Kula wanakula lakini kutapika sasa hawatapiki, wako tu kawaida. Lakini wazee walijadili pale, hapana, hawa watoto pia wapelekwa kwenye matibabu kuangaliwa zaidi vipimo na yule kule. Kwa hiyo wakapelekwa. Walivyopelekwa kule wote waliendelea kufanywa matibabu pale hospitali ya jeshi. Baadaye kadhalika nakumbuka siku ya tarehe 8 Ijumaa, Veronica huyu wa 4 naye tulimuona hali yake si nzuri, alianza kubadilika macho, macho akawa ya njano, ulimi pia ukawa wa njano. Kwa hiyo ilipofika hiyo tarehe 8 na mimi nilikuwepo siku ya mazishi ya kumhifadhi kaka yake, niliweza kuwashauri wazee ambayo tulikuwa nao pale ili huyu mtoto pia aunganishwe na wale wapate matibabu. Ndipo tulivyochukua maamuzi ya kwamba basi tumpeleke wapi? Tumpeleke pale pamoja na wengine wakaunganishwe pale. Kwa hiyo wakaendelea kutibiwa wote katika hospitali ya Monduli jeshini pale mpaka siku ya Ijumaa. Ijumaa nadhani ilikuwa tarehe 15.
Sasa siku ya Alhamisi tarehe 14 hali yao ilitengamaa kidogo, kwamba hali yao sasa ile kwamba kuhitaji chakula, wanahitaji chakula, wanakaa wanaongea hawa watoto. Mpaka ilipofika tarehe 15 Ijumaa ndipo walivyoweza kuruhusiwa. Waliruhusiwa, tukashukuru pia, tukawa tunawasiliana na wazazi wangu. Babu yao alikuwepo, alikuja, tuliwasiliana na babu yao, sisi ndo tulienda kuwatoa, tukalipa bili kule jeshini. Lakini nilimshauri baba yangu, nikamwambia hawa watoto sio wa kwenda nyumbani, hawa watoto wameruhusiwa tu, lakini hali yao bado si njema sana, tutafute mahali kuna maombi tuwapeleke. Niliweza kuwashauri kama ni maombi ni Safina. Kwa hiyo sasa tukawaza Safina. Sasa Safina Ijumaa hiyo hiyo, na tayari ni jioni, ni usiku, hatukujua pa kuelekea. Kwa hiyo tuliwaza kwamba tuwapeleke Jumamosi. Tulitafuta sehemu ya kulala pale Duka Bovu, tukatafuta gesti, tukawalaza wale watoto, na si wenyewe, mimi na babu yao tulilala, tulikuwa nao, tulilala sehemu nyingine. Mama ambao walikuwa na wale watoto nao walikuwa na wale watoto sehemu nyingine. Ndipo ilipofika majira ya usiku Jumamosi, majira ya usiku Jumamosi kwenye saa 9 hivi, saa 10 na kuelekea, watoto ndipo walivyozidiwa, kila mmoja walivyozidiwa. Mpaka ilipofika saa 11 hali ya watoto ilizidi kuwa mbaya. Tuliweza kushauriana na kusema kwamba hii hali tena si ya kwenda Safina, kwa sababu watoto yani wote wamelegea, wametubadilikia ghafla, ambao jana tulikuwa nao, tulikula nao, tulikuwa tunacheka nao Ijumaa hiyo. Kwa hiyo majira ya usiku walivyobadilika tuliweza kushangaa sana. Tuliweza kuwaleta watoto mpaka hapo kwa Fadha Babu. Kwa Fadha Babu pale walikataliwa, waliona kwamba watoto wako serious, si wa hapa kuwapokea. Kwa hiyo tuliweza kuwachukua wale watoto, waliweza kutushauri na kuleta hapa Mount Meru. Kwa hiyo tuliweza kuwaleta katika hapo hospitali ya Mount Meru, na ndipo wakapokelewa hapa, na ndipo huduma zikaendelea mpaka hapo mauti ilipokuja kuwakuta wote. Aliyeanza kufariki hapa ni Saimali saa 4 usiku Jumamosi tarehe 17, na tarehe 18 niliweza pia kumpoteza, maana mimi ndo nilikuwa nawauguza, nilikuwa karibu nao. Pia Lemali na Sofia tarehe 18 na saa 9 wote wale pia niliweza kuwapoteza mchana, na nikabakiwa na mtoto mmoja ambaye ni Veronica. Niliweza pia kuweza kujitahidi, madaktari pia kuokoa kwa namna yote, walijitahidi kunipa ushirikiano, lakini mpaka hapo jana naye saa 2 ndipo naye alivyokuja kututoka. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo ndo hivyo watoto walivyoanza kuugua, na ndipo hapo nilivyokuja kuwapoteza wote. Hao ni mapacha, mapacha ni Lemali na Saimali. Wana miaka 8, Veronica miaka 5, Veronica miaka 11, alafu Sofia miaka 5, alafu wa mapacha miaka 8. Jaribu kuwa karibu sana na wazazi wake baada ya kuona hii hali sio nzuri kwa kila mtoto. Nilijaribu sana mimi mwenyewe, mbali hata na watu wengine ambao walikuwa nao, kuwauliza, je, kuna chakula chochote ambacho wamepika wakala ambacho labda unahisia kwamba kama, au labda mfano tu mahindi ya kununua sokoni, kwa sababu wote tunanunua. Je, walinunua karibuni labda mahindi ambayo yanawekwa dawa akala na nini? Wakasema hamna. Je, chakula kingine ambacho labda waliweza kuchukua labda kwenye sherehe au kwenda kwenye sherehe au mama labda kwenda kwenye sherehe na kuwaletea watoto, wamesema hamna kabisa. Kwa hiyo nimejaribu kwa masuala ya chakula au kwa masuala labda kuwapikia watoto dawa sijui nini, kwa sababu sisi Wamasai tunaelewa kwamba labda upate homa kidogo, ngoja nipikie dawa, ngoja nifanyaje. Nimejaribu kuwapeleleza baba mama, wamesema kabisa hamna dawa yoyote waliowapa karibuni. Walishtukia tu huyu mkubwa wao hali imebadilika na kuweza kupelekwa kupata huduma ya kwanza. Kimila, kwa sababu hii ni jambo ambalo ni la kwanza kutokea pia katika kijiji hicho kushtukiza. Kimila sisi tunaamini labda wanaamini wanaona labda kuna mambo ya ushirikina sana, kwa sababu ni ghafla, mambo ya ushirikina sana. Baada sasa kuonekana kama ni chakula basi ingekuwa chakula, mamao ndo wa kwanza basi angekuwa kuathirika, kwa sababu kuna ile kuonja chakula, kuna ile kufanyaje chakula, na pia kuna mtoto mdogo anaonyonyeshwa, na maana ile chakula tu angechukuliwa hata kidogo aonjeshwe na yeye, lakini mamao yuko mzima, Na pia baba yupo mzima, hata tukisema baba kwa mazingira ya nyumbani sio lazima afike kwa wakati huo, hata siku hiyo ajala hicho chakula, lakini je mamao sasa? Kwa hiyo nilivyojaribu kuchukulia kwa mazingira ya kule kijijini, sana sana wana imani kwamba labda inaweza kuwa ni mambo ya kishirikina. Lakini hajapatikana uhakika kwamba je nini inakuwaje hapo. Kwa hiyo hata na sisi naleta mkanganyiko mkubwa kuelewa. Ndio maana nikachukua namna kuweza kuwashawishi kwamba hili swala tuweze kufanya watoto kuwafanyia postmortem ili tuweze kupata pia uhakika zaidi, kwa sababu tukisema mambo ya ushirikina unamshuku nani labda kwa watu kama hivyo, au labda inakuwaje, nani kafanya hivyo. Kwa hiyo ili pia kupata uhakika zaidi wa hili jambo nini cha kufanya, ndio maana nikawashauri kwamba kuna namna nyingine, plan B ya kuweza kufanya tukathibitisha, na hata kama tunasema ni dawa, je, ni dawa hii ya aina gani? Au ni sumu ya aina gani?